ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. اللهم إنا نعوذ بك من البدع والضلالات، اللهم آمين. إخوة الأماجد، أولا أوصيكم ثم أوصي نفسي بتقوى الله سبحانه، ولقد فاز ونجا المتقون. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا وكل عام وأنتم على خير. أيها الإخوة الأفاضل، اليوم في عيدنا المبارك ألا وهو عيد الفطر، سنوصي أنفسنا في خمس وصايا ومن أهم الوصايات. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salam kiongozi wa umma Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hutuba yetu ya Idi ya leo tutajaribu kuhusiana juu ya mambo matano muhimu. Awaluha wasiyatu taqwa. Jambo la mwanzo ni wasia wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati, enyi mlioamini mcheni Allah ukweli wa kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala msife isipokuwa mfe mkiwa ndani ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, faqad jaa fi bada'i as-salak fi taba'i al-mulk al-Andalusi, imekuja katika riwaya anna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala an kataba ila Sa'd ibn Abi Waqas, kwamba Umar ibn al-Khattab radhi za Allah ziwe juu yake, siku moja alimwandikia sahaba mtukufu Sa'd ibn Abi Waqas wakiwa katika maarik, wakiwa katika viwanja vya vita, alimwandikia barua akamwambia Sa'd, amma ba'dun fa inni amurak wa man ma'aka min al-ajnad bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli halin. Ama baada ya yote, mimi nakuamrisha wewe Sa'd pamoja na jeshi lako ulilonalo huko kwenye vita, mumche Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya namna yoyote ile, imma bil yusri wa imma bil usri, kwa hali nyepesi na hali nzito, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sio tu kumcha Allah, fa inna taqwa Allahi azza wa jal afdalu al-udda ala al-adu, hakika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala hayo ndiyo maandalizi bora kwa adui, ambaye yanaweza yakakufanyeni ninyi mkashinda na mkapata nusura ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah ndiyo maandalizi bora kwa adui, wa aqwa al-makida fil harbi, na ndiyo vitimbi vilivyo imara katika vita. Wa amuraka wa mamaka an takunu ashaddu ihtirasan min al-maas, na kuamrisha wewe na wale ulio pamoja nao muwe ni watu wa kuchunga juu ya maasi, ukweli wa kujichunga na maasi. Minkum min aduwikum, jichungeni na maasi hata kuliko mnavyojichunga na adui yenu. Yaogopeni maasi hata kuliko mnawaogopa wale maadui kwenye vita. Kwa nini? Akasema fa inna dhunuba aljaysh akhwafu alaihim min aduwihim, hakika kufanya madhambi kwa jeshi hilo jambo ni baya sana na linaogopesha sana kushindwa hata kuliko kuwaogopa wale maadui waliotoka na silaha zao. Mkimwasi Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya kushindwa katika jeshi. Lakini sio hivyo tu, Haijatosha, wa innama yantasiru muslimuna bimaasiyati aduwihim lillah, Waislamu daima huwa wananusurika pale maadui wanapomuasi Allah.
wenyewe wakamtii Allah, wanapata nusura ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wale Waislamu watakapoingia kwenye maasi, Allah anawapa nguvu maadui, Waislamu wanashindwa wakati ule. Kwa hiyo jitahidini kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ili msije mkaingia katika maasi ya mkashindwa. Falaula dhalika, laiti isingelikuwa hilo, lam takun lana bihim quwwa lianna uddatana laysa kauddatihim, isingelikuwa sisi kumtii Allah na wao kumwasi Allah, tusingeweza kushinda, kwa sababu maandalizi yao ni makubwa kushinda maandalizi yetu. Kwa hiyo kushinda kwetu ni nusura ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na maasi. Lakini tukimwasi Allah ni sababu ya sisi kushindwa na Allah kuwapa nguvu maadui. Ama wasiyatu thani ayuha almuslimun, ama wasia wangu wa pili kwa siku ya leo, la tanqudhu azlaka ba'da quwwa, usije ukaharibu ibada zako baada ya kuziimarisha. Ata'na Allah fi shahri Ramadhan, tumemtii Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, 29 yauman, siku 29. Fala nukharibu a'malana ba'da Ramadhan, tusiharibu matendo yetu baada ya kumalizika Ramadhan. Wala nakunu katilka almar'ati almajnun, wala tusije tukawa kama yule mwanamke alokuwa ni mwenda wazimu, ismuha Ritwa, alokuwa anaitwa Ritwa. Huyu mwanamke kanat ta'zil, alikuwa akishona ule ukindu, ukikamilika, idha sarat muhakama azalaha, ukikamilika ule ukindu au mkeka wake au kile alichokishona, anakifumua, anaanza upya tena, kazi yake haimaliziki, ikifikia mwisho anaharibu. Allah akatuambia wala takunu kallati naqadat azlaha min ba'di quwwa ankatha, msije mkawa kama yule mwanamke alokuwa anaiharibu kazi yake baada ya kutimia, akiona imetimia anaiharibu. Kwa hiyo tusije tukaharibu matendo yetu kama vile ambavyo yule mwanamke alokuwa akiharibu kazi yake. Tumemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tumesimama usiku, tumeswali tarawehe, tumeswali witiri, tumeswali tahajudi, tumefunga mchana wote. Leo baada ya kumalizika Ramadhan, wewe uonekane kwenye maasiya, unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, tena ukafungue kwa kufanya maasiya, na wale mloahidiana nao unawaambia leo tumefungua, tuko katika uwanja mzuri wa kufanya maasiya. Hasha wakal. Huko ni sababu ya kutokubalika tauba yako na ni sababu ya wewe kufeli katika nini? Katika ibadati zako. Hakika tudumu katika ibada. Kwa sababu gani? Man kana yaabudu Ramadhan fa inna Ramadhana qad intaha, alokuwa akiabudu Ramadhani, Ramadhani imemalizika. Wa man kana yaabudu Allah, na alokuwa akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allaha hayyun la yamut, Allah subhanahu wa ta'ala yuko hai na wala hafi. Kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kunukuu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, man kana ya'budu Allah, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Alokuwa akimwabudu Muhammad, Muhammad amekufa. Maneno yakisemwa na Abu Bakar baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa man kana ya'budu Allah, alokuwa akimwabudu Allah, fa inna Allaha hayyun la yamut, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuko hai na wala hafi. Ndugu zangu katika imani, Mufaddal bin Lahiq al-Bishri, Abu Bishri, alikuwa akisema sami'tu Adiyu Artat yaktubu baada inqidha'i Ramadhan, nimemsikia Adi akitoa khutba baada ya kumalizika Ramadhan, akiwa anatoa ile khutba, faqala inna kabidan lam tadhma, in kana kabidan lam tadhma wa kana aynan lam tashar faqad dhahaba adh-dhama wa abqa al-ajra. Kama vile ambavyo ini halikupata tabu wakati wa kufunga, lakini pia vile vile tulisimama usiku na tukakesha hatukupata tabu, basi tayari malipo yameshathibiti. Faya laita shi'ri manil maqbulu fanuhanni, ni nani aliyekubalika funga yake tumpe kongole, tumsifu, tumpongeze. Waman rasib au alfashila fanuazih, ni nani aliyefeli katika siku ya leo ili tuweze kumpa tazia. Kwa nini? Fayujbiru Allah musibata Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuondosha ule msiba wake baada ya kwamba amepata msiba wa kurudi katika maasi ya baada ya hapo. Amma thalitha, wasiyatu thalitha, wasia watatu, ibadallah i'lamu anna Allah subhanahu wa ta'ala aujabana fil ibada. Allah ametuwajibisha tumwabudu, na akasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waje waniabudu. Lengo ni ibada. Walam yarifa insana hadha al-arad, mwanadamu hajatambua lengo hili. Ma anna al-bahaima qad arafu ayata khalqihim, licha ya kwamba viumbe wanyama wametambua lengo la kuumbwa kwao. Wanyama wametambua lengo la kuumbwa kwao. Allah subhanahu wa ta'ala akawaumba akawawekea malengo. Yaumu min al-ayyam, siku miongoni mwa masiku, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa akitembea, mara akaona mtu amempanda mnyama. Yule mnyama akazungumza, ambaye ni ng'ombe, akasema akiwa amepandwa juu mgongoni, akasema ya insan, e ibn Adam, e mwanadamu, inni lam ukhlaqa lirakbi, mimi sijaumbwa kwa ajili ya kupandwa mgongoni, walakin khuliqtu lilharthi, lakini nimeumbwa kwa ajili ya kilimo. Mnyama ametambua lengo la kuumbwa ni kwa ajili ya kilimo, na ni kweli hao ng'ombe, hao wanyama tunawafunga, tunawavalisha majoki, tunaenda kulima shambani na wanatii, kwa sababu wametambua malengo ya kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Amma al-insanu lam yarif ghayata khalqi al-insani alayhi, mwanadamu hajatambua lengo la kuumbwa kwake na Allah subhanahu wa ta'ala. Ameshindwa na mnyama mpaka siku moja dhib, mbwa mwitu akizungumza akisema, baada ya kunyang'anywa kile kitoweo chake na binadamu, amemkamata mbuzi akamwambia, unaninyang'anya leo, siku ukiwa wewe haupo, hawa watakuwa ni miliki ya nani? Binadamu anasema hayawanu yatakallam, hal mnyama anazungumza? Faqala Nabii sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataajabuna min dhalik, mnastaajabishwa na jambo hilo? Wallahi ana uminun wa Aba Bakrin wa Umar, na hapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala mimi naliamini hilo na Abu Bakar pamoja na Umar. Wasiyatul akhir, ama wasia wa mwisho kwa siku yetu ya leo, ndugu zangu katika iman, wasiyatul linisa, wasia huu utakuwa ni wa wanawake, na hii message iende kwa wanawake. Muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, antabudna Allah azza wa jal, mumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wasam'i wat-ta'a, na musikie na mtii, wa khasatan sam'a azwajukunna, hasa kuwatii waume zenu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yaumu min al-ayyami qal, aliwahi kusema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja akiwa Bilal ibn Rabah, akiwa Bilali anakusanya sadaka kwa Waislamu, akapita mbele ya wanawake akiwa amekunjua kitambaa chake. Faqal, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wanawake, tasaddaqna ya maashara nisa, enyi wanawake toeni sadaka. Fa inni raaitukunna aktharukunna min ahli nar, mimi nimekuoneni wengi wenu ni katika watu wa moto wa Jahannam. Faqalu ya Rasulullah amin kufurihinna, wakamuuliza masahaba, ewe Mtume wa Allah, hawa wanawake wanaenda kwa motoni kwa sababu ya ukafiri walionayo? Ayushirikna billah, wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Faqal, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yakfurna al-ashira, hawamshirikishi Allah wala hawamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wanakufuru yale wanaotendewa na waume zao. Kila wanaotendewa kheri na waume zao, hasha wakal, hawashukuru. Walau ahsanta ila ihdahunna dahran thumma ra'at minka shay'an faqalat lam ara minka shay'an khairan qat. Laiti ukamtendea wema mwanamke mwaka mzima, siku moja akaona umemkosea au umefanya baya kwake yeye, atakuja kukwambia sijawahi kuona kheri kutoka kwako hata siku moja. Tukithirishe kutoa sadaka wanawake, wengi mtakuwa katika moto wa Jahannam kwa sababu ya yale mnaowaasi waume zenu. Na lile lilokuja leo hii lenye jina la ujasiriamali limewafanya wanaume hawana sauti kwenye miji yao, hawana kauli kwenye miji yao. Leo hii wanawake wamekuwa ni watawala katika majumba yao.
Tumeharibikiwa hata kwenye familia, kizazi kimeharibika kwa sababu wanawake ndo wana sulta kushinda waume zao. Wanawake ndo wenye kauli, wanawake ndo wenye maamuzi. Wanaume wamerudi nyuma kwa sababu ya neno la ujasiriamali. Wanawake wakapewa kipaumbele, wakapewa siku yao duniani, wanawake wakapewa haki sawa kwa sawa, wanawake wakapewa vichwa juu, wakawa ni sababu ya kuwaasi waume zao, ikawa ni sababu ya kuharibikiwa hata kwa watoto wetu kwa sababu ya maasi yanayofanywa na wanawake. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na punguzeni neno la kusema naomba talaka, kwa sababu neno hili linachukiza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, licha ya kwamba lina uhalali wake pale inkana la budda, likiwa halina budi jambo hilo. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wafiqna ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal qiyamana, Allahumma taqabbal a'malana, Allahumma taqabbal salatana. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan akhar, Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Ndugu zangu katika iman, wametangulia walotangulia katika haki. Tulikuwa ni wengi tumeswali mwaka jana, wengine wametangulia mbele ya haki. Tuzidi kuwaombea dua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, aweke katika mazingira ambayo ni ya kuridhia wao wenyewe, ambayo yeye Allah subhanahu wa ta'ala ameyaridhia, ambayo ni pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin.